Ni Daktari Atellah. Karibu sana sa.
Asante sana Sinzore.
Ama wenzime, karibu sana daktari.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Pole jamani, yeye ndo jams zetu za Nairobi.
Ndio.
Usipomakinika it can mess you big time.
Kabisa.
Pole sana.
Asante.
Itabidi moja kwa moja sasa tuanze tu kwa mgomo ambao mnasema kwamba utatokea tusipomakinika.
Ndio.
Na swali ambalo nataka kwanza niliulize hata kabla tufike kwa hoja zipi ambazo mnazitoa. Si mara ya kwanza mmeitisha kwamba kutakuwepo na mgomo, ama si mara ya kwanza tumesikia KMPDU ikisema serikali isipowajibika kwa hili na hili tutagoma, serikali isipowajibika kwa hili na hili tutagoma. Na wakati hilo linatokea huwa mnaitwa mkutano, mnaketi, mnazungumza, tunafikiria hilo limesuluhishwa. Imekuwaje tena tunasikia mnasema kwamba kutakuwepo na mgomo?
Mara nyingi huwa tunakaa na serikali tunakubaliana katika zile vitu ambavyo tunahitaji, lakini baada ya kukubaliana, I think serikali wachukue hizo vitabu ama document unaweka katika zile closet bila kuziangalia.
Yes.
Ni hadi wakati watakapotoa ile notisi ya kugoma tena ndio wanaangalia kumbe waliahidi madaktari nini, waliahidi Wakenya nini kuhusu afya. Mnapo 2016 2017 tulikuwa mgomo ile wa miaka wa siku 100 ambapo tulikuwa na ile mkataba wa CBA ambao ulisainiwa.
Naam.
Nitakueleza kuwa ni miaka 7 baadaye ile mshahara ambao ulikuwa umeongezwa ya basic salary haijawahi patiwa na madaktari hadi wa leo. 2022 pia tulikuwa 2020 tulikupatia hiyo ilani ya mgomo kwa ili hiyo pesa ilipwe, wakapatiana ahadi. 2022 December pia tukapatiana hiyo ilani tena. Tukakaa huu mwaka wa jana wote tukizungumzia jinsi watakavyoitekeleza. Nitakwambia hadi wa leo hawajapatiana mpangilio wa kuifanya. Kwa hivyo imekuwa lazima upatie serikali ilani ama lazima uende mgomo ili upatie mambo yako ile priority ambayo inafaa.
Uzito unaohitajika jamani,
Uzito ambao unahitajika. Ndio.
Na ukiangalia vile umesema kwamba sasa wakati huu mtagoma sababu ya mshahara ama sababu ya mazingira.
Cha muhimu zaidi ni mazingira. Kwa hivyo tumeenda katika kaunti karibu 11 huu mwezi, ambapo ukiangalia kaunti ya Homa Bay tulikuwa na mgomo ambao uliisha hivi majuzi. Katika kaunti ya Uasin Gishu kuna mgomo ambao unakuja. Katika kaunti ya Kitui mgomo unaanza tarehe 7. Katika kaunti ya Embu tulikuwa na mgomo ambao tulisitiza baadaye baada ya kuzungumza na kaunti. Katika kaunti ya Nairobi ambao tuko pia tunapatiana ilani ya mgomo. Kwa hivyo unaenda katika kila kaunti unapata mambo za afya zimezorota kabisa. Kitu cha kwanza, hakuna madaktari katika hospitali ambao wenye wako hapo hawapati hata muda wa kwenda leave, wako kazi kila siku. Na kitu cha pili pia watu wanapokuwa katika hospitali wanafanya kazi hawana vifaa ambao wanafaa kuwa unaweza kufanya kazi. Unapata kuwa uko na mgonjwa, unafaa kuwa na emergency drugs umsaidie mgonjwa na unashindwa kupata hizo. Hiyo ilifanyika katika kaunti ya Kiambu. Unapoteza mgonjwa sio kwa sababu hawezi kumsaidia, na kwa sababu hakuna madawa na hakuna vifaa za kumsaidia. Kwa hivyo hiyo pia lazima zikuwepo hapo. Kitu kingine ambayo ni muhimu pia ni ile bima ya afya ya madaktari na wafanyakazi wa umma. Hapo NHIF ilikuwa imecover kila mfanyikazi wa umma katika ile comprehensive cover. Ulikuwa unaenda hospitali yote unapata matibabu. Lakini hii SHIF ambayo imefanyiwa imetoa ile bima ya madaktari na wafanyikazi wa umma. Kwa hivyo hata daktari atakuwa anapatana matibabu ambayo yeye mwenyewe hawezi jilipia, hawezi jigharamia. Ndio watu wanasema lazima hii izingatiwe. Ndio.
Na mpango mzima serikali inaanza, I'm assuming kuna wale stakeholders, key stakeholders ambao wanafaa kuitwa. Nyinyi kama madaktari ama chama cha madaktari na huduma za afya, hamjapata keti na waziri Nakhumicha mzungu, because when we are rolling out, I assume and I imagine key stakeholders wataketi wachangie.
Kunayo hata wakati huu tulikuwa tukichangia mambo ya regulations katika ile SHIF. Lakini maoni ambayo tunatoa sio lazima ziwe katika zile document ambazo zinatokea. Kwa mfano katika SHIF tulipatiana maoni zetu katika wazara na pia katika ile parliament tukaandika kila kitu ambayo inafaa iwekwe. Lakini matokeo ni zile ambao tuliweka zote zilitupwa nje. Kwa hivyo tulikuwa tunasema hii mambo ya public participation ambayo tumekuwa nazo zilianza kuwa zile public manipulation. Ilibidi tumepeleka serikali kotini kuhusu mambo ya Social Health Insurance Fund kwa sababu tulikuwa tunaona tunaenda kujipoteza kabisa. Kitu ya pili, unaona kuwa ile pesa ambayo tunaenda kutoa katika ile SHIF imeongezwa mara 10. Ulikuwa unatoa 1700 ili katika statutory deduction, lakini sasa utakuwa unatoa ile asilimia 2.75 ambapo unapata mtu atakuwa anatoa 17,000, Na pia kulikuwa na ile medical allowance ambao wafanyikazi wa umma wote walikuwa wanapata, ambao pia ilitolewa. Kwa hivyo utakuwa unatoa 17,000 plus hiyo 4,000 per month. Na pia nasema inafaa urudi kwa mwajiri wako akupatie ile bima ya kibinafsi. Kwa hivyo hizo ndio shida tulikuwa naona katika hiyo mambo ya SHIF.
Tukitoka hapo kwa SHIF kidogo, ilani ama ilani ya mgomo ambao mnatoa.
Ndio.
Unajua counties tofauti tofauti sawa na ulivyotaja zilikuwa zinagoma wakati tofauti tofauti.
Ndio.
Wakati unasema sasa kutakuwepo na mgomo ambao ndo mama na baba yao, ina maana kwamba kaunti zote madaktari watagoma kwa wakati mmoja?
Ndio. Inamaanisha kuwa kaunti zote 47 zina mgomo, hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya MTRH na pia hospitali zile ya kibinafsi kama Nairobi Hospital pia tutakuwa katika hiyo mgomo. Kitu moja muhimu ambacho tunaangalia katika huo mgomo ni kwanza, kunao madawa katika hospitali zetu za sasa, kwa sababu ukiangalia, nitakwambia hizi kaunti zote zina deni ya KEMSA ya karibu takriban bilioni 3. Kwa hivyo ukienda hospitali hautapata dawa. Ukienda hospitali itakuwa lazima uambie, utapewa hiyo prescription uende kununua dawa nje. Kwa hivyo inapatia madaktari kazi ngumu ya kufanya. Kitu pili, serikali na hata hospitali za kibinafsi hazijaandika madaktari kwa mwaka 6 years now. Kwa hivyo inabidi tuwalazimishe kuandika madaktari. Tunao madaktari ambao wamehitimu takriban 4,500 ambao wamemaliza, na tuko na shortage ya 50,000 na hawajaandikisha. Kwa hiyo lazima tuwalazimishe waandikishe. Kitu ya tatu ni kuwa zile maktaba ambayo tulikubaliana ya 2017 2021 lazima itekelezwe. Lazima ikuwe implemented. Ile CBA ambayo tunahitaji ya 2021 2025 ambayo tumekuwa tukingojea na tukizungumza nao tukipatia muda, kwa sababu walikuwa wanasema ni serikali mpya, lazima itekelezwe. Ni hizo vitu nne ambazo zinafaa zifanywe, na sio kaunti moja lazima ifanye, ni kaunti zote. Ndio.
Oh, sorry. Na ikitokea kwamba kuna njia ya kusitisha mgomo, tusifikie hapo, maanake sasa hivi ni tutagoma.
Ndio.
What should happen? Lipi lifanyike kabla ya siku ya kugoma kufanyika ili mgomo usitokee? Maanake pia unajua huwa linatokea jamani, Wakenya hupoteza maisha, wazee huumia, wagonjwa huumia, watoto huumia. Mgomo kama huo utakuwa ni mgomo ambao watu wengi sana wataumia. Wakenya wa chini ambao hawana mbele wala nyuma, wanategemea tu kwenda kwa hiyo hospitali wapate matibabu. Tusifike hapo ili tuokoe maisha. Lipi lifanyike hapa katikati?
Ndio maana tumepatia muda ya kuzungumza, tupate hata na ilani bado, tupate na notisi bado, tupatia muda tukueleza kuwa usipotekeleza vitu ambavyo tunahitaji lazima tutaenda mgomo. Ndio maana tumwambia hivyo. Na hatupatana muda ndio.
Kwa muda gani? Okay.
Na mgomo itasaidia wananchi kushinda na madaktari. Mbona nasema hivyo? Kwa sababu ni wananchi ambao wanalaanika, wanateseka sana wakienda hospitalini. Inabidi uuze shamba ambao uko nayo, inabidi upungue katika zile mchango kidogo kidogo upate pesa ili uende hospitalini. Kwa hivyo hii mgomo kwa kweli tukienda hii mgomo na ikifika ambapo lazima tuende, itakuwa inasaidia wananchi kushinda madaktari. Kwa sababu hao madaktari wanapoandikwa katika hospitali sio hawajitibu wao wenyewe. Tukisema tunataka madawa zikuwe hospitali, pesa ziwekwe katika zile serikali za ugatuzi, ni za kusaidia wananchi ili wakienda hospitali wasiteseke. Kwa hivyo ni kwa kweli wao wakituunganisha mkono na kusema afya ni haki yao katika vile jinsi tunasema katika katiba, na lazima serikali za county na serikali za ya national iwajibike.
Hapo hapo kitu cha kwanza kumekuwa malalamishi wananchi hapo wengi, naona jumbe zinatoka hapa. I don't know how true that is, kwamba kidogo kumekuwa na swala la ukabila katika huduma za afya. Eti katika baadhi ya kaunti unaenda kwa hospitali ni ya umma, lakini kwa sababu pengine wewe uko kwa hiyo kaunti unakuwa wewe si mwenyeji, lakini yani uko kwa kaunti, umeishi huko, unafanya kazi huko, lakini eti ukienda hospitali wanaangalia jina, ati kuna ukabila, wakiona hili jina la huko, wewe unaweza panga line sana, lakini mwingine akuja apite. How true is that?
No.
Kwamba kuna ukabila kwa huduma za afya?
Ni ukweli zimekuwepo, ni ukweli zimekuwepo katika kaunti tofauti.
Ha? Mnapokea malalamishi?
Zimekuwepo hata kwa wafanyikazi wenyewe zimekuwepo. Hata tumeona ukabila katika ile kaunti ya Narok zikitendekeza. Ukiwa daktari wa huko unahudumiwa tofauti kushinda ukiwa wa kutoka hiyo kaunti. Na pia hata kaunti za Za Nyanza, kaunti za Rift Valley. Kwa hivyo hii inaonekana ni ukweli. Na pia hata utapata kuwa hata hiyo mambo ya ile kupatiwa promotion unapata ni tofauti kabisa. Na hiyo pia ni kitu kingine zaidi ambayo tunasema lazima ikome. Ndio. Kwa hivyo hata kuandikishwa kazini, ingawa katiba inasema inafaa kuwe asilimia 70 ya wanaotoka katika hiyo kaunti waandikishwe kazini, lakini wao wanaenda hata zaidi. Ndio maana uliona hata katika